Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na RAYVANNY pamoja na Paula. RAYVANNY bana leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuonyesha amemkumbuka Paula. Tunafahamu Paula yuko zake Takei, yuko masomoni, japokuwa juzi kati hapa alikuwa likizo ya Krismasi, mwaka mpya, vitu kama vile, lakini naamini sasa hivi atakuwa amerudi tena darasani. Wanachuo wanafungaga huwa wanafunga mara nyingi 2 weeks, 1 week, vitu kama hivyo, hapo ndio darasani tena. Kwa hiyo Paula hakuweza kupata nafasi ya kuja huku, mama yake ndio kumuona alienda kule Takei, tukaweza kuona huko kuna kina Haji Manara wanapiga mapicha kwenye mabarafu, kwenye manini, sehemu tofauti tofauti wakienjoy maisha. Sasa RAYVANNY amekaa toka mwezi wa 9, mwanamke ameenda shule, ameenda masomoni. Amemkumbuka, ameamua kumpost na kuandika na kumwekea ujumbe fulani kwamba nimekukumbuka sana, nimekumisi sana kipenzi. Unajua zile siku zote unaficha ficha hisia, lakini mwisho wa siku unaamua tu kujitangaza, bana, mimi nimekumisi sana, unajua siku nyingi sana sijakuona, vitu kama vile. Kwa hiyo nimekukumbuka mpenzi wangu. Na ameweza kumpost by the way Insta story, ameposti Insta story, baadaye akawa amechukua Rayvanny Faima, sorry nataka kuchanganya mafaili hapa. Akawa amechukua Paula akachukua ile picha ambayo amepostiwa na RAYVANNY, pia naye akaja akaipost kwenye page yake ya Instagram, vitu kama vile. Mahaba ni ya moto sana, wanapendana sana watu. RAYVANNY yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza amempost Paula na kuja kuweka emoji ya love, upendo, nimekumisi na kupenda sana, afa akamtagi Zeriri Paula Kajala, Zeriri Paula Kajala, nakupenda sana, nakupenda sana sana sana, ndio alichokiandika RAYVANNY. Lakini Paula pia akawa amechukua ile picha, akachukua hiyo picha ambayo amepostiwa akaja akaipost pia, akaweka emoji pia love, na yeye akasema kwamba mimi pia nakupenda, na amemiss pia, wamemisiana hadi la sana ise. Siku RAYVANNY mtoto wake mrembo wake akitoka masomoni akaja, basi atakuwa na furaha mno. Na mimi ipo siku pia RAYVANNY anaweza kafunga safari kuelekea kule aliko mpenzi wake kwenda kumsalimia masomoni. Kwa sababu inawezekana sema tu labda sheria za chuo hatujui kama mwanafunzi anaruhusiwa kutoka toka ovyo ovyo. Unajua kuna vyuo vya hivyo vina bana bana, lakini vyuo vya bongo bongo kama kwetu huku vyuo vikuu wanakuwa na uhuru wa kufanya chochote, unaweza kulala hata kwa mwanaume hata mwezi mzima nini. Kwa hiyo Paula hatujajua utaratibu upoje kule. Huyu akaja kusema kwamba du, hatimaye amemkumbuka mpenzi wake, anateseka sana kijana huyu, anateseka sana kijana huyu, kamkumbuka, lakini ajue ni kwamba Faima yupo huku kashikilia nafasi. Kamkumbuka, lakini ajue ni kwamba Faima yupo huku kashikilia nafasi, hana ujanja. Sasa Faima kashikilia nafasi wapi? Kwa mfano Faima na maisha yake, sidhani kama hiyo nafasi mnayoisema kaishikilia ni ukweli. Hapana, Faima ana nafasi yake kwa RAYVANNY kama mzazi mwenzie, lakini sio kwamba wamesharudiana. Hapana, sidhani. Wasema kwamba RAYVANNY hatimaye amemkumbuka tena mpenzi wake. Kwani Faima naye yupo Tanzania? Mbona yupo kimya sana sasa hivi haonekani? Wanasema kwamba hapana, yuko Tanga. Faima atakuwa yuko Tanga. Anafanya mambo yake mengine. Kaeni kwa, acheni kelele, acheni majungu, acheni unafiki nyie wakubwa. Wanasema kwamba wameanza upya tena jamani, Faima na Paula vita itakuja kuisha hata siku moja. Wanasema kwamba ndo mwambieni Faima a move on jamani, maana naona kuna baadhi ya timu wanamdanganya, yani Fahyvanny au umeangalia wenzio wakina Zari, Tanasha na Hamisa wako fine na watoto wao wako busy na maisha yao. Yaani wewe unakuta Faima kuna wanaume wanakupenda tena sana, ila wanakuogopa kutokana na kumganda bwana wako. Wewe sio wa kwanza bibie kuachwa. Move on basi, muache. Ukishaona mtu kaondoka kwenye maisha yako, usiumie wala kunungunika. Mungu anakuwa amekuandalia kilicho bora zaidi. Kwanza wewe bado mdogo sana, una nafasi ya kupata mwanaume mwingine na kuolewa kabisa. Kwa hiyo achana na huyo, achana kumgandaganda. Achana na kumgandaganda RAYVANNY ukihisi ndo mwanaume wako sahihi. Mange Kimambi ashaye kumshauri pia. Alimwambia kwamba wewe inabidi utafute mwanaume mwingine ambaye atakupa furaha, lakini ukitegemea kwamba utapewa furaha na RAYVANNY unakuwa unajipoteza muda. Sometimes inatokea kwenye mahusiano mnaachana kwa sababu yule mwanaume sio sahihi kwako.
Huenda Mwenyezi Mungu amekuandalia mtu ambaye ni sahihi zaidi. Lakini pia mapenzi, unajua hatujui ni kiasi gani Feima alikuwa anampenda Rayvanny. Hatujui ni nafasi gani alionayo Rayvanny kwenye moyo wa Feima. Kwa hiyo kuingilia mambo ya mahusiano pia haipendezi. Inabidi sometimes tumwache tu mhusika, yeye ndo atakayeamua, atakuja kusema kwamba da, hapa kikweli napoteza time yangu, inabidi nipige chini haya mambo, inakuwa ni fresh. Basi kwamba ndo mwambieni sasa jamani, aache kielele yule mwanamke wa Tanga, kielele kila siku, mwisho wa siku nazaririka bure. Unasema kwamba nawapenda jamani hawa watu, nampenda sana Rayvanny akiwa na Paula, napenda sana kuwaona akiwa wote. Wasema kumbe hii kapo bado ipo jamani, mimi nilijua wameachana alipoenda tu kusoma mwanafunzi, kumbe bado Rayvanny anamkumbuka mpenzi wake. I say, haya bana Rayvanny, enjoy maisha. Wasikomana bado mtaelewa somo taratibu, subirini Rayvanny anavyoenda Uturuki mwezi ujao, mtajua hamjui. Subirieni muone Rayvanny anavyoenda Uturuki mwezi ujao, mtajua hamjui. Kwenye mwezi wa pili pale kwenye siku ya wapendanao tarehe 14, ambao ndo siku ya kwanza mwaka jana tarehe 14 mwezi wa pili mwaka jana, Rayvanny ndo aliweza kuonekana akiwa na Paula kwenye gari. Zile video zikaanza zikasambaa, wanaitana I love you dad, I love you mom, vitu kama vile. Ndo ilipokuja kugundulika kwamba Rayvanny pamoja na Paula wana mahusiano. Huyo anasema kwamba basi nikwambie, mwambie huyo shoga yako ataachwa kabla ya mwezi wa Ramadhani kufika. Huyo Paula ataachwa kabla ya mwezi Ramadhani kufika. Mimi niko hapa na mimi ndo nitakuwa shahidi namba 1. Trust me, nachokiongeaga mimi huwa kinafanikiwa. Maombi mabaya haya ndugu yangu. Ila wakishaachana inakuwaje sasa? Wakishaachana wewe unafaidika nini? Rayvanny kuachana na Paula. Kwa sometimes maombi mengine sio mazuri kumwombea mwenzako. Muombee baraka mwenzako, muombee tu mafanikio na vitu vizuri. Wanasema kwamba anapush video yake huyu mwamba, anaamua kumtumia Paula. Wanasema kwamba wape salamu, wanasema kwamba watajua wenyewe, tumeshawasahau sisi, tuko busy na maisha mengine. Wanasema kopa limejaa tena jamani. Wanasema na bado mtaelewa somo taratibu. Subirini Rayvanny anavyoenda kumchukua mrembo wake muda sio mrefu, watajua hawajui. Yaani Rayvanny kashapenda kwa huyu mtoto, hana ujanja. Mtasema yote lakini Rayvanny hana ujanja kwa huyu mtoto. Mtake mstake, wameshapendana, ndo hivyo tu. Full stop. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sio, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kujiakisha na kupata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia, tukutane baadaye endapo Jah akibless.